Baada ya Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako kuwataka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na uongozi mzima kuchukua hatua kwa viongozi na wanafunzi ambao walihusika katika kutoa taarifa au tamko la saa 72 kwa bodi ya mikopo, tumefika hapa na kupata tamko rasmi la uongozi wa chuo hiki ambapo tayari wanafunzi watano wamesimamishwa.
Tukapata ridhaa ya baraza. Bahati nzuri baraza lilikuwa na kikao jana, kwa hiyo baadhi ya viongozi walikuwepo na ndio wanafunzi wakaandikiwa, wanafunzi watano ambao walikuwa viongozi wakaandikiwa barua za kusimamishwa kupisha uchunguzi. Wa kwanza ni Hamisi Musa Maulidi, wa pili ni Malekela Joseph Brighton Malekela, wa tatu ni Ititi Kasimu Musa, wa nne ni Milanga Huseni Hassan, wa tano ni Maliki Judith Godson.
Naibu makamu mkuu wa chuo hiki akabainisha hatua hizo zimechukuliwa baada ya watu hao kuitwa mbele ya kamati, lakini kukataa kufuta tamko lao kama walivyoagizwa au kwa mujibu wa kanuni zinavyotaka za chuo hiki.
Humu kwenye University Prospectus kuna kitu kinaitwa University Regulations, Examination Regulations, ambazo pamoja na mambo mengine inazuia kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kikavuruga taratibu za mitihani. Na ukifanya hivyo huwa kuna adhabu moja tu, ni kufukuzwa chuo. Kwa hiyo tukawatahadharisha kwamba kutokana na hiyo tunaomba mfanye mambo mawili. Moja, ifute hiyo kauli yenu ili kama mnataka kuitoa muitoe kwa kufuata taratibu. Pili, msitishe huo mgomo na maandamano, call off. Wakaenda wakafanya kikao chao, baadaye tukaletewa taarifa kwamba tumekataa, hatufuti tamko letu, hatusitishi maandamano yetu. Kweli kweli, tukaongea na wao moja moja. Baada ya hapo tukamwambia basi, kama hamwezi kufanya hivyo, kanuni zitachukua mkondo wake.
Tumeelezwa hapa uchunguzi unaendelea kwa hao wanafunzi waliosimamishwa, lakini vile vile kwa wanafunzi ambao bado wanaendelea na masomo hapa, ili kuhakikisha kwamba wale wote waliohusika wanaingia katika kamati na kujibu tuhuma zao kwa mara ya mwisho, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa juu yao. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.